Fresh ndugu yangu, mimi bila kuongea chochote naanza.
Uko vizuri? Eh. Eh.
Dodoma walibana bana wakajua wameachia. Dodoma walibana bana wakajua watatoboa. Limepigwa pira spana kwichi kwichi tumewafungua.
Spana
Ni Mudathiri bwana mgoli ametupia. Pointi tatu za muhimu tumetia kibindoni. Limepigwa pila gharama, wananchi tupo juu. Tumemkanda Dodoma kigoli kimoja tu. Nyie hii Yanga noma limekufa leo jitu. Kama wewe mwananchi piga kelele kidogo.
Bana. Umesikia shairi tamu namna hiyo?
kula chuma iko ana mbambamba.
Kula chuma hiki.
Bwana Godi, kabla hujafanya vitu vingine vyote, naomba tupe tathmini kama kawaida yetu ya dakika 90 kwenye mchezo wa leo ambao umepata pointi 3 na goli 1.
Kwanza niseme mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mgumu. Bado tuko kwenye ule mwendelezo kwamba hatujacheza mechi za muda mrefu, wachezaji wetu wana fatigue ya match fitness, lakini pia tumetoka kwenye mechi ambayo ya Kagera ilikuwa safari ya mbali, kwenda kurudi uchovu ni mkubwa. Kwa hiyo wachezaji wetu tunajua uwezo wao. Sisi mashabiki wa Young Africans tunajua quality ya wachezaji wetu. Hichi ambacho kinaendelea sasa hivi tunaelewa ni fatiki, lakini pia tunaelewa kwamba kuna mikakati na mipango ya wapinzani wetu kutoka kwenye jeshi la viongozi ambao wapo pale makao makuu ya TFF ambao wanatuletea hadi wabeba, yani wale msalaba mwekundu wenye vitambi makusudi.
Kweli jamani. Jamani.
Yani mtu analala anapoteza muda, msalaba mwekundu ana kitambi kukimbia kwenda uwanjani dakika 2 kwenda kumbeba mchezaji wa timu pinzani.
Dakika 2 kwenda kumbeba mchezaji uwanjani
Kwa hiyo tunajua mikakati ambayo wanayo, lakini niseme pongezi kwa wachezaji wa Yanga, pamoja na fatiki yote, pamoja na kukosa match fitness kwa muda mrefu, wanaweza kupambana kwenye nembo ya Young Africans na kutupatia matokeo mazuri ya pointi 3. Mpaka sasa tunazungumza tuko juu ya table kama mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na tunapotaka kuelekea kwenye uchampioni wetu na tunaelekea kwenye miaka 89 ya kuzaliwa kwa Young Africans.
ya kuzaliwa.
Kwa hiyo tunapoenda kusherehekea birthday ya Young Africans ukiwa juu ni kitu kimoja kizuri sana. Kwa hiyo napongeza wachezaji wa Yanga, mpambana sana leo.
Godi, unahisi kwamba mna maadui yani nje ya kwenu ambao wanasababisha?
Kaka, maadui ni wengi mno.
Kwa sababu kwa kauli yako unasema kuna watu.
Yaani kaka, maadui ni wengi. Kuna maadui madunduka, kuna maadui wa Mongoli, kuna maadui wako TFF pale ambao nao ni jamii ya madunduka na wa Mongoli. Kwa hiyo sisi tunajua, lakini kilichobakia sasa hivi ni wanayanga kujitoa 90%.
Alafu Godi, waambie adui kuu ni Mudathiri Yahya mwenye uwanja wake wa Chamazi.
Na ndo kitu ambacho kinakuja kuwatokea Pwani ni kama hichi. Sisi tuna quality kubwa pamoja na uadui ambao wanatutengenezea, lakini quality kwetu ndio inakuja kuamua kiwanjani. Uwezo wa Pacome unaanza kurejea kwenye kiwango chake. Maxim pia Nzengeli tunamuona anaanza kurudi kwenye ile ambayo sisi tulikuwa tunamuona Max anaweza zaidi ya hichi ambacho alikuwa anakionyesha. Kwa hiyo kilichobakia sasa hivi ni kwa wanayanga, kile ambacho kinafanyika nje ya uwanja kwenye kujisajili kwa wanachama, tunaona maendeleo kwenye klabu yetu. Kesho nadhani tutakuwa pamoja pale Jangwani kwenye uzinduzi wa jengo letu ambalo linakuwa na ofisi za kisasa zaidi. Kwa hiyo kazi inayofanyika ni kwa sababu wanachama kwanza wanajitahidi kwenye kujisajili na ambao wana kadi wanaendelea kulipia kadi zao za wanachama. Hiki ambacho kinaonekana uwanjani kitaonekana kwenye miaka miwili kikubwa zaidi ya hichi ambacho watu wanakiona sasa hivi. Tuendelee tu kujisajili, tuendelee kujitoa kwenye mechi zetu. Wanayanga kwanza tunahitaji umoja mkubwa sana. Pale ambapo tunasema leo tunataka alama 3, tujitokeze kwa wingi na tukifika uwanjani basi tusipoe. Tuwe na dakika 90 ambazo sisi tutamwaga jasho huku jukwani na wachezaji wakiwa wanamwaga jasho pale kwenye pitch. Niseme hicho ndio kitu kikubwa kwa mashabiki wa Yanga, lakini maadui ambao tunao, kwanza mjipange kwa sababu si wenyewe uadui tunauweza. Na kwa sasa tunaanza kuonyesha uadui wetu.
Hujaanza leo.
Kesho imo.
Sawa, zile 5G vipi zitakuwa zitarejea?
Zitarejea? Zitarejea kwa sababu huu ni mchezo wa pili back to back. Baada ya ule fatiki, lakini kwa sasa huu tumemaliza. Tuna mchezo mwingine nyumbani dhidi ya Mashujaa ambao wachezaji sasa wanarudi Avic Town. Ndani ya muda mfupi utakuja kuona hizo tano tano zinarejea. Na hizi tano siku yake ya kurejea wala ziko mbali. Yuko mwingine na Kolo atakaribia karibia naye atakula za kwake nyingine.
Kolo
Lakini tano haziko mbali.
Zinarejea tena.
Koligwanji.
Tano haziko mbali. Sio hizi tu, zitarudi na hata kwenye mechi yetu ya kimataifa kabla hatujafika mchezo wa Belouizdad. Kabla tujaenda Mbeya, chuma tano utaziona.
Shida iko wapi yani? Kwa sababu mechi mbili mna goli 1 na hizo point 4 kwenye mechi mbili. Kwa nini hamwezi kufunga magoli kama mechi nyingine ambazo zilikuwepo kabla mjaenda break?
Kwanza elewa kwamba kwenye ile booster yetu ambayo wewe ulikuwa umeizoea mara zote kuiona kiwanjani, Bado haijarejea kwa pamoja. Kuna wachezaji ambao wameingia na kutoka kwenye kikosi kwa sababu ya mapumziko ya muda mrefu. Hebu tizama ule ukuta wetu wa watu ambao walikuwa wanakaa watu watano nyuma pale, wale wanne mabeki na goalkeeper ambaye tumezoea mara zote anaanza Djigui Diarra skin protector, hayupo kwenye michezo yote miwili. Kwa hiyo aliyeanza sasa hivi maelewano na wenzie kwenye mechi ni madogo kuliko ambapo Diarra alivyokuwa kiwanjani.